Mheshimiwa Rais, shikamoo. Kwa majina mimi naitwa David Nyangaka, ni mkuu wa kitengo cha TEHAMA ofisi ya mkuu wa mkoa wa Arusha. Na tumefanikiwa, Mheshimiwa Rais, kufunga kompyuta kwenye halmashauri 18 Tanzania, kwa kila shule kuwapa laptop 20 na seva moja kubwa. Sasa leo Mheshimiwa Rais, nitakuonyesha vitu ambavyo vipo kwenye seva kwenye kila shule. Kwa mfano tumeweka mitihani ya kitaifa yote kutoka mwaka 1988 mpaka mwaka jana. Lengo ni kwamba walimu wakifundisha darasani masomo yale, kabla hajaenda topic nyingine, anaambia watoto topic hii nimemaliza, nendeni chumba cha kompyuta mkafanye maswali haya miaka 10 nyuma. Kwa kufanya hivyo, watoto watafanya wanachokifanya, yanawashinda, wanamkabidhi mwalimu, naye anaangalia, anatatua hilo tatizo. Lakini pia sambamba na hilo, Mheshimiwa Rais, tunafanya simulation ya masomo ya science. Sasa hii inapunguza matumizi ya vifaa vile ambavyo lazima ununue. Kwa mfano hapo anaweza kufanya simulation ya kufanya circuit na itawaka kama kuwaka. Hii inasaidia nini? Kwanza watoto wanafanya kwa practical zaidi, badala ya kuambiwa kwamba tu uta connect waya huu, utaweka switch hii, anaona kabisa mtoto, na inavutia anapofanya, ni too practical. Kwa mfano anaona kabisa inawaka na anaona kabisa electrons zikiflow, lakini pia mwalimu anaweza kumwambia ehe, tutapimaje voltages? Wanaona kabisa voltmeter ile pale na wanapima hapo, anakosea, anaona anapima hizo voltages, anaona zipo 9 voltage. Lakini on top of that, Mheshimiwa Rais, kuna ya chemistry pia. Kwa mfano hii ya kutengeneza concentrations. Sasa hizi kemikali na vifaa vinauzwa. Sasa hapa mtoto anaweza kufanya simulation, mwalimu anasema weka maji nusu lita, watoto wanafanya, anaweka maji nusu lita, anasema leo tunatengeneza concentration ya copper sulfate, lakini kabla hajafanya hajaweka copper sulfate, molarity pale inakuwa ni zero. Sasa tuweke copper sulfate tuone solution. Akiweka copper yeyote any solution, akiwa ana mimina huku tunaona change in concentration. Labda pengine aseme weka na solid copper sulfate. Akiweka copper sulfate solid, anaona kabisa concentration inakuwepo. Sasa hii ina apply kwa all chemicals reagents. Sasa hapa itapunguza kwanza gharama za kununua vifaa hivyo, itanunua hizo njoo kwenye solute zote hizo zipo hizo, vinginevyo tungeenda kununua. Sasa kuwapo na maabara hizi inasaidia sana kupunguza gharama, lakini pia kuwepo kwa past paper zile kutoka mwaka 1988 mpaka mwaka jana pia inasaidia kutokuwa na space kubwa ya kuprint zile hard copies.